Kiapo cha utii na uadilifu.
Baada ya kukamilika kwa kiapo kwa viongozi hawa wa serikali za mitaa ambao ni viongozi wa vijiji lakini pia viongozi wa mitaa pamoja na wajumbe wao, mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga Bi Pendo Mangali amesisitiza swala la uadilifu kwa viongozi hawa kwa sababu wanakwenda kuitumikia jamii ambayo iko chini kabisa kule ambako wamechaguliwa.
Kazi mliopewa, naomba niongee kwa kituo. Kazi mliopewa ni ya wito na kujitolea, haina posho. Hapo vipi? Mbona mpige makofi? Sijui mnanielewa? Nirudie. Kazi mliopewa, huo uongozi mliopewa ni uongozi wa wito na kujitoa. Kazi hiyo haina posho. Lakini sasa niseme, ninyi ni viongozi, mmeaminiwa na wananchi waliowachagua, na wanasihi muishi maisha ya kuonyesha kuwa ninyi ni viongozi. Mmebadilika tangu sasa. Fatuma wa jana, Joyce wa jana, Ali wa juzi na Juma wa jana siye wa leo. Baada ya kupata kiapo hiki, mavazi yenu, muonekano wenu, kuzungumza kwenu kukae katika mazingira ya viongozi. Sifa mojawapo ya viongozi ni kutenda haki. Mkatende haki kwa kila Mtanzania wa manispaa ya Sumbawanga, mkahudumia wananchi kwa usawa bila kujali hali ya mwananchi, iwe ni kisiasa, iwe ni kijinsia, iwe ni kidini, rangi yake, kabila lake ama chama chake. Mwende mkawahudumie kwa usawa, muwasikilize wananchi kwa kuvumilia. Hata kama mwananchi atakuwa na kulalamikia jambo mara 20, asubuhi amekuja amesema, mchana amekuja amesema, jioni amekuja amesema, kesho anakuja anasema. Sifa ya kiongozi ni kumpokea hata kama hakuelewi. Mmenielewa viongozi? Uvumilivu ndio kilichoumbiwa viongozi. Karama hiyo hapewi mtu mwingine. Ndio maana ukaitwa kiongozi. Anaamini hata kama huliwezi wewe utaweza kulitatua. Kwa hiyo mkawe wavumilivu katika kuwahudumia wananchi na kutoa huduma. Lakini muwe na utendaji kazi bora mkiwa na shughuli zenu wenyewe za kujitegemea ambazo zitawaingizia kipato na zitaweza kuigwa na wananchi mnaowaongoza katika mitaa, vijiji na vitongoji vyenu. Mwananchi aje ajifunze kwako. Wewe uliandika kwamba ni mkulima, kweli mwananchi aone kwamba wewe unalima. Wewe uliyesema ni mfanyabiashara, kweli mwananchi aone wewe ni mfanyabiashara. Kazi mliopewa, naomba niongee kwa kituo. Kazi mliopewa ni ya wito na kujitolea, haina posho. Hapo vipi?
Baadhi ya viongozi ambao wamekula kiapo wamezungumzia namna ambavyo watakwenda kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu na huku wakitaka jamii kuhakikisha kwamba wanawapa ushirikiano wa kutosha ili waweze kuwaletea maendeleo.
Kwanza namshukuru sana mkurugenzi kwa namna ambavyo ametenga muda wake kwa ajili ya kuja kuwaapisha viongozi hawa katika kiapo hiki cha utii na uadilifu katika kulitumikia taifa hili, hasa katika jimbo hili la Sumbawanga mjini. Kwa viongozi hawa waliochaguliwa, mimi niseme nina imani kabisa viongozi waliochaguliwa ni waadilifu, na ukiangalia 97% ya viongozi ambao wamechaguliwa kwenye jimbo letu hili la Sumbawanga wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Na tukiamini kabisa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinaandaa viongozi wake ambao wanapita kwenye michakato mbalimbali, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejiridhisha kabisa na viongozi hawa ambao wamechaguliwa kulitumikia jimbo hili la Sumbawanga mjini, hasa kwa wananchi wetu wa jimbo hili la Sumbawanga mjini. Lakini niwaaminishe wananchi, viongozi hawa waliochaguliwa watakwenda kufanya kazi za kuwahudumia wananchi kwa moyo wao na uzalendo wa hali ya juu na kulitanguliza taifa hili mbele. Nitoe wito kwa viongozi ama wananchi wote kuendelea kuwapa ushirikiano wa hali ya juu, kuhakikisha wote wanaendeleza katika kuweka maendeleo ya taifa letu, lakini katika jimbo letu hili la Sumbawanga. Na tunaamini na kwa kuwa viongozi wengi ni wa kwetu, sisi kama viongozi tutawatazama kwa jicho la hali ya juu kuhakikisha wanatekeleza wajibu na majukumu yao kama ambavyo kanuni zao zinavyoelekeza.